Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Barakaeli Mmari, ni meneja wa mradi huu wa BRT awamu ya tatu. Tulikosimama tunaendelea na ujenzi wa barabara pamoja na vituo kwa ajili ya usafiri wa haraka katika jiji la Dar es Salaam. Mradi huu wa awamu ya tatu ni moja kati ya awamu sita ambazo serikali imeamua kujenga katika jiji hili ili kuondoa msongamano wa magari pamoja na abiria na kupunguza muda wa wasafiri wanaotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ujenzi wa mradi huu ulianza mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 1 na tunategemea utakamilika mwezi wa 3 mwaka kesho. Kandarasi ameanza vizuri kwa kufanya maandalizi ya kuanza kazi, na sasa hivi kazi zinazoendelea barabarani ni ujenzi wa barabara kwa ajili ya mabasi ya usafiri wa haraka katikati ya barabara, na baadaye baada ya kukamilisha barabara hizo katikati yatahamia pembeni. Tulikosimama hapa ni moja ya vituo 32 ambavyo vitajengwa kwenye mradi huu. Vituo hivi ni kwa ajili ya kupakia na watu kupakia kwenye mabasi na kuondoka kwenye mabasi. Hadi sasa tumefikia 5% hadi kufikia mwisho wa mwezi wa tatu, na tunaendelea na ujenzi. Kazi zinazoendelea sasa hivi tuna vituo 7 ambavyo kazi vituo kama hivi 7 ambako mkandarasi anaendelea na kazi, lakini tunaendelea vile vile na ujenzi wa barabara kwa ajili ya mabasi hapa katikati. Hadi sasa tumefikia karibu kilomita 2, mita 2000 kwa ajili ya mabasi. Labda niseme mradi huu una urefu wa barabara zinazofikia jumla ya kilomita 23.3 ambapo inajumuisha barabara hii ya Nyerere kutoka pale Nkrumah hadi kwenda Gongo la Mboto, inajumuisha kipande cha barabara ya Nkrumah, lakini inajumuisha kipande cha barabara ya Bibi Titi kutoka pale Nkrumah kwenda maktaba mpya hadi posta ya zamani. Lakini unajumuisha kipande kidogo cha barabara ya Nelson Mandela hadi pale Buguruni. Kutoka Buguruni inachukua sasa barabara ya Uhuru hadi kwenda kuunga kwenye barabara ya Shauri Moyo, itachukua barabara ya Shauri Moyo, alafu itaunga tena barabara ya Lindi kuingia kwenye kituo kikuu cha mabasi pale Kariakoo. Lakini vile vile mradi huu unajumuisha ujenzi wa vituo 4 vya mlisho, ambapo kimoja kitakuwa barabara ya pale Kalkata, kimoja kitakuwa pale barabara ya Banana, kimoja kitakuwa katikati hapo kabla hujafika Gongo la Mboto, na kingine kitakuwa kule Gongo la Mboto mwisho.
Mradi huu tumekuja kuutembelea mara kwa mara tunautembelea, lakini sio huu tu, kuna mwingine wa BRT2 ambao unaendelea. Kuna miradi mingine inaendelea hapa kama Kimara Kibaha na miradi mingine midogo midogo. Kwa hiyo kwa sababu tulipata changamoto pia sana sababu ya traffic management. Kwenye swala la traffic management tulipata changamoto sana kwenye BRT2 ambayo inakaribia kukamilika, lakini mkandarasi ni yule yule aliyefanya BRT2 ndo anafanya hii. Tulifanya naye vikao kwanza kabla ya kuhakikisha kwamba anaanza huu mradi. Kwa hiyo moja ya sehemu ya kuja kuangalia hapa ni namna gani ana manage traffic. Na mkiangalia hapa mnaona kwamba magari yanapita vizuri, anaendelea kujenga hapa katikati na atakuwa na utaratibu, akimaliza hapa katikati atahamishia magari ya kule yatakuja hapa, alafu ataendelea kujenga upande ule kuhakikisha kwamba shughuli za Dar es Salaam hazisimami. Kwa hiyo tumeona kwamba progress alionayo sasa hivi yuko kwenye 5%. Plan ilikuwa 15%, lakini mara nyingi mwanzoni unapoanza miradi tunasema kuna ile learning curve. Kwa namna ambavyo ameshaweza kuleta vifaa, kuleta wataalamu na kujipanga namna ya kumanage traffic, hiyo gap iliyojitokeza ataiziba. Maana atafanya kazi usiku na mchana, ataongeza vifaa, ameshaongeza watu. Kwa hiyo tunauhakika kwamba ifikapo mwakani miundombinu itakuwa imekamilika ili mabasi yaanze kutumia njia hii, abiria waanze kutumia. Lakini tuna BRT4 pia inakuja ambayo hivi karibuni tutasaini contract.
Lakini tuna BRT5 nayo tuna fedha kutoka Ufaransa, nayo iko kwenye process. Kwa hiyo lengo kubwa la kuja hapa ni kutembelea, kuangalia mradi huu na miradi mingine mingi ambayo huwa tunatembelea ya nchi nzima ambayo inaendelea. Lakini kwa hapa Dar es Salaam kwa tunatembelea tuje tuone hali ilivyo.
Labda mtendaji mkuu, tumepata ziko taarifa za kwenye mitandao, tunaona zinazungumza kwamba katika kipindi cha mwaka wa fedha uliopita hakuna mradi wowote mpya ambao ulitekelezeka. Labda tuliweke sawa hili kwa miundombinu.
Labda kitu ambacho kieleweke kwenye hilo la kwamba hakuna mradi uliotekelezwa, ieleweke kwamba miradi ya ujenzi wa barabara huwa tunasema ina rollover. Sio miradi ya ujenzi tu wa barabara, miradi yote mikubwa ya ujenzi, iwe barabara, iwe reli, iwe viwanja vya ndege, madaraja au miradi mikubwa hata ya maji. Ni kwamba unavyoanza kuandaa mradi kwa ajili ya ujenzi, utaanza mwaka huu wa fedha umeuweka, na utaendelea kuweka kwenye mwaka mwingine wa fedha unaokuja na mwingine unaokuja. Kwa hiyo kwa miradi ya mwaka 21 22 ambayo ilikuwa imewekwa kwenye mpango na ilikuwa ianze kutekelezwa, ni kwamba tulianza taratibu za manunuzi. Kuanza taratibu za manunuzi maana yake tayari mradi umeshaanza. Lakini kiutaratibu ni kwamba unapofanya manunuzi, manunuzi kawaida yanachukua miezi 4 mpaka 6 mpaka mwaka mmoja. Inategemeana manunuzi yenyewe, kwa sababu wakati mwingine unaweza mkafanya manunuzi katokea kikwazo fulani mkarudi nyuma kidogo, lakini maximum mnaweza mkachukua mpaka mwaka mzima. Wakati mmefanya manunuzi hayo, maana yake mradi huo utakuja kutekelezwa kwenye mwaka wa fedha ujao. Yaani hiyo ni rollover, yani ambayo huwezi kukwepa kwenye miradi hii. Kwa hiyo miradi hii ambayo ya mwaka 2021 22 iliyokuwa imewekwa kwenye budget automatically inahamia kwenye mwaka unaofuatia, kwa sababu unauwekea budget kila mwaka. Miradi mingi inachukua muda mrefu mpaka kuanzia miaka 3, lakini inaweza kaenda mpaka miaka hata 5. Kwa hiyo kila mwaka unawekewa fedha, kila mwaka unawekewa fedha. Kwa hiyo ile ambayo ilikuwa imewekewa fedha mwaka 2021 22 na ikaanza kufanyiwa utaratibu wa manunuzi, ina maana tayari miradi hiyo ilikuwa inaanza kwa sababu tayari inanunuliwa. Mpaka unakuja na sign contract, mkandarasi anaanza mobilization, kuleta vifaa, kuleta na wataalamu. Maana yake huo mradi kuja kuanza kuona inatimka vumbi ardhini itakuwa ni mwaka wa fedha unaofuatia, ambapo mwaka unaofuatia nao unaweka kwenye budget. Kwa hiyo katika mwaka 2021 22 kuna miradi 16 ambayo tulikuwa tumeisaini contract inaendelea kutekelezwa. Kwa maana ya kwamba miradi hiyo tulianza kununua kwenye mwaka wa fedha 2020 21. Mwaka wa fedha 2020 21 unavyoisha na mradi na mwaka wa fedha unavyoisha, kawaida huwa ile hampewi fedha mkakaa nayo. Zile huwa ni estimate, ziko zimewekwa estimate. Kwa hiyo mwaka ukiisha mnaanza bajeti upya, inapangiwa tena upya. Sio kwamba kuna bajeti ya mwaka uliopita inaenda mwaka mwingine. Mnapanga upya na mradi ule ule mnauwekea tena bajeti. Na mnaweza kuwekea bajeti kubwa zaidi kwa sababu sasa ndio umeanza kutekelezwa, mkandarasi anahitaji malipo makubwa makubwa. Mwanzoni unavyoanza unaweza kuwa na bajeti ndogo. Kwa hiyo ile miradi ya mwaka 2020 21 ndio sasa imekuwa ikitekelezwa kwenye mwaka wa 21 22. Sisi bajeti yetu ya mwaka 2021 22 ilikuwa ni trilioni 1.5, haikufika hiyo trilioni 2.9. Hiyo ndio bajeti iliyopitishwa na Bunge ambayo sisi tulikuwa tunaitekeleza. Bajeti hiyo kama nilivyosema, sio kwamba haijatumika. Kwa hiyo tumesema, nilivyozungumzia kwamba kuna miradi ambayo hiyo 16 niliyosema ambayo inaenda sasa toto yake ni trilioni 1.4. Haimaanishi kwamba tumeshalipa, kwa sababu tunalipa kulingana na utekelezaji. Yani toto ukijumlisha gharama hiyo miradi ni trilioni 1.4. Hiyo miradi iko 20 yote sasa hivi ukijumlisha na hii ya wafadhili, ukiacha mbali ile mingine, inafika miradi 20 ya kilomita 603. Kwa hiyo fedha sisi tunadai kulingana na certificate inayokuja, hatuletei tukakaa nazo. Kwa hiyo hizo fedha zimelipwa kwenye hiyo miradi inayoendelea, hizo ambazo hazifiki hizo trilioni 2.9. Sisi mradi ulikuwa wa trilioni 1.5 na fedha hizo zimeshalipa miradi inayoendelea, miradi mbalimbali, kwa sababu miradi yote inayo roll over inawekewa budget na ndio inaleta toto ya bajeti hiyo. Kwa hiyo imetumika kulipa, na kimsingi niseme kwamba hiyo fedha haipo, imeshaisha kulipia miradi.
Mradi huu peke yake wa BRT3 umegharimu shilingi kiasi gani?
Huu hapa ni wa jumla ya shilingi bilioni 231. Huu hapa BRT3.
Ni mkopo au ni kutoka serikalini?
Huu ni mkopo nafuu kutoka Benki ya Afrika.
Huu BRT3 usome benki ya Dunia, benki ya Dunia kwa hii BRT3. BRT2 ndo benki ya Afrika. Ndio.